تملك جاه من عرفك عرف الله. بوصلة النور، بوصلة النور.
Ayatul kitabi, hizo ni aya za kitabu, yani Qur'an, au hizo ni alama za Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, za Qur'ani. Wa kitabim mubin, na ni kitabu chenye kubainisha. Na hii ni sifa ya Qur'ani. Kuna aya nyingine zinazosema Qur'anin mubin, ni Qur'ani yenye kubainisha, ni kitabu chenye kubainisha. Maana yake ni kwamba Qur'ani hii inabainisha kila ambalo binadamu analihitajia katika maisha yake. Fihi tibyanu kulli shay, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha katika kitabu hiki chochote. Fihi tibyanu likulli shay, ndani yake kuna ubainifu wa kila jambo. Na tumewahi mara nyingi kusoma aya kama hizi na tukatoa mifano mingi, hakuna haja ya kuirudia kila mara. Katika mifano tulioitoa ni kisa cha Sheikh Muhammad Abdu, mmoja katika maulama wakubwa wa Kimisri. Huyu ameandika vitabu vingi ikiwemo tafsiri ya Qur'an. Na Sheikh Muhammad Abdu vile vile amewahi kuandika sharh ya Nahjul Balagha. Aliwahi kuishi Ufaransa vile vile. Mmoja katika visa ambavyo Sha'rawi ananukuu katika aya fihi tibyanu likulli shay, kwamba ndani ya Qur'ani kuna ubainifu wa kila kitu. Isiwe mtu sasa anatafuta vitu specific, ubainifu wake uko wapi? Sababu Qur'ani hiyo ingekuwa kubwa sana, kwamba kila jambo unaloliona limebainishwa. Lakini ina maana ya kwamba kuna mambo ya msingi ndani ya Qur'ani yanaweza kutatua matatizo yasiyokuwa ya msingi. Ni kanuni za jumla, kanuni za jumla ambazo zinaweza kusaidia kutatua matatizo yoyote yatakayo msibu binadamu. Sasa anasema kwamba Sheikh Muhammad Abdu alipokuwa Ufaransa alifatwa na mtu mmoja si Muislamu, kafir, akamuuliza kwamba nyie mnasema katika kitabu chenu kwamba mna ubainifu wa kila jambo. Je, unaweza ukaniambia kwamba kiasi fulani cha unga kinaweza kikatengeneza mikate mingapi katika Qur'ani? Sheikh Muhammad Abdu akanyamaza, akaomba aletwe mtu anayeoka mikate, anayetengeneza mikate. Bwana yule akaletwa mbele ya Sheikh Muhammad Abdu, akamuuliza lile swali. Kisha bwana akajibu kwamba kiasi hiki cha ngano kinaweza kutengeneza mikate kiasi hiki. Akamwambia jawabu hilo shalipata. Akamwambia la, mimi nataka katika Qur'ani yenu. Sheikh Muhammad Abdu akamwambia, Mungu kishasema kwenye Qur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa hamjui. Kwa hivyo huyu ni mtaalamu wa kazi hiyo na Qur'ani imetuongoza tumuulize yeye. Kwa hivyo ikiwa kazi yako ni kutafuta mikate kwenye Qur'ani na kila mmoja anatafuta jambo lake ndani ya Qur'ani, Mungu hakukusudia maana hiyo. Amekusudia kwamba kuna kawaida amma, kanuni za jumla ambazo zinaweza kutatua matatizo madogo madogo. Sasa hatuna haja ya kutoa mifano mingi ya visa, imo mingi sana ambayo tuliwahi kutoa hata katika kisa cha Muawiya wa katika masala ya ndevu zake, walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, kwamba ndevu zilikuwa mbalimbali. Anasema kwamba alhiyati hadhihi fil Qur'ani, na ndevu zangu hizi zimo katika Qur'ani. Ndo imamu akamsomea aya wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhnillah au biidhni rabbi au kama qala walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, kwamba mji ukiwa mzuri nini, ardhi nzuri, mazao yake yatatoka mazuri kwa idhini ya Mola wake. Lakini ardhi na nchi ikiwa mbaya, hapawezi kumea mmea ila mbaya. Kwa hivyo hapazungumzii ndevu hapa, pamezungumzia kanuni ya jumla itaingiza ndevu na kingine na kingine na kingine. Kwa hivyo fihi tibyanu kulli shay, kuna ubainifu wa kila jambo, kwa maana ya kuwepo na general principles, kanuni za jumla Zinazoweza kutekelezwa katika juziyati, katika mambo madogo madogo ambayo yanaweza kujitokeza.